Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutazama taarifa za Dira ya Wiki. Karibu tena, tuendelee. Rais William Ruto anatarajiwa kufungua rasmi kongamano la tano la kimataifa la mashirikisho ya vyama vya wafanyikazi la Umoja wa Mataifa ya Afrika, ukipenda AU, lililoratibiwa kufanyika mnamo tarehe 28 mwezi huu. Kongamano hilo linadhamiria kuwa na wageni zaidi ya 500 kutoka ndani na nje ya Afrika. Akiwahutubia waandishi wa habari katika makao makuu ya COTU hapa jijini Nairobi, katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli amesema kwamba kongamano hilo litajadili mustakabali wa kazi barani Afrika na jukumu la vyama vya wafanyikazi katika kuunda na kuwezesha kupatikana kwa Afrika bora. Atwoli aidha ametangaza kuchaguliwa kwa mwenyekiti mpya wa COTU Joel Kandie Chebii, ambaye amechukua nafasi hiyo baada ya mwenyekiti wa awali Rajab Mwondi kuaga dunia mwezi Agosti tarehe 17 mwaka huu.
We lost the chairman general of our organization, and he was buried on 2nd of September this year. We had a duty after that to make sure we fill that position, and today we have managed to fill that position with the first vice chairman, Reverend Joel Kandie Chebii, who has assumed the responsibilities of steering this organization as its chairman general. This is the first time since merging of World Congress of Labor and the then International Confederation of Labor or International Confederation of Free Trade Unions, ICFTU, to come together and form International Confederation of Free Trade Unions. They decided in their own executive to have their Congress in Kenya. The Congress will be opened on 28th, that is on Tuesday. And the very important debate that some amongst the other debates that we are going to debate are the escalating cost of living globally that are facing our members globally, not only in Kenya.